Shabani Tarambe, mkuu wa wilaya ya Chato. Naitumia sana Geita TV Online. Kwa hiyo wito wanajamii wote tutumie kabisa Geita TV Online kwa ajili ya uchumi wa viwanda. Geita TV Online itawezesha. Asante sana.
Sasa hivi tunaona kuna wimbi kubwa la matumizi ya hovyo, picha zisizokuwa na maadili, watu wengine kutumia lugha isiyo na staha. Na hili nirudie tena kuwapongeza TCRA, mnafanya kazi kubwa kweli kwenye kudhibiti hali hii, kwa sababu kuna watu wengi sana tunaogopa hali za aina hii. Mimi mmoja wapo. Kuna magrupu kila siku najitoa wananiunganisha, sijui na hii teknolojia yake nafikiri hamjafika huko. Itafikia wakati itabidi mtu ajiunge kwa hiari. Maanake mimi naunganishwa tu, naamka asubuhi nakuta kuna grupu nimo. Sasa sichangii wala sisemi chochote, lakini nikijitoa wananirudisha tena. Sasa nasema hawa vipi?
Tumeona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongela ametoa kidogo ni kama kidokezo, lakini nafikiri tatizo kwenye matumizi ya mitandao ni husiana na magrupu mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Ukisema mfano WhatsApp, watu kuunganishwa kwenye makundi yale. Pengine kama TCRA mnaonaje kabla labda uwezekano wa kudhibiti hali hii ya matumizi mabaya hasa kwenye kwa mitandao ya kijamii hususan makundi kama WhatsApp na nini, kwa maana kama mpaka viongozi wanahusika bila hiari yao, labda na mpango upi wa kudhibiti matumizi ya namna hii?
Labda niseme la kwanza ni elimu ya watumiaji wenyewe, na ndio maana hata mkuu wa mkoa amesema waliponiunganisha nilijitoa. Kwa hiyo watumiaji wawe na uwezo wa kujitoa kwenye mitandao ambayo hawahitaji kuwa mle ndani. Kwa hiyo tuendelee kufanya hivyo. Kitu cha kwanza uwe utibu wewe mwenyewe, uhitaji jitoe. Alafu kitu cha pili ni kile ambacho tumesema haipendezi kuwa na matumizi mabaya. Tusiwe watumiaji wabaya wa mitandao, kwa sababu kuna sheria, ukikiuka zitakutia hatiani.
Mtazamaji wa Geita TV Online, na kama nilivyokueleza kwamba leo tuko kwenye uzinduzi wa kituo kipya kabisa cha mawasiliano katika halmashauri ya wilaya ya Buchosa, ambapo mkurugenzi mkuu wa TCRA Engineer James Kilaba amezindua kituo hicho, lakini pia mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongela, na hapa niko naye pengine azungumzie kwa kifupi sana kuhusu uzinduzi wa kituo kipya cha mawasiliano.
Yeah, hata kama alafu hata kama mwanakamati unataka anaweza akaenda mmoja, mnaweza mkasafiri hata ukiona dunia inaondoka makundi inaenda moja kwa moja
Blessing.
Sisi kwanza tunawashukuru sana TCRA. Wamekuwa ni supporters wakubwa sana wa maendeleo kwenye mkoa wa Mwanza. Tuna telecenter pale Sengerema mjini, sasa tumefungua telecenter hapa Nyehunge Buchosa, na tunachokitegemea, kwa nini imewekwa kwenye shule hii ya Nyehunge, ni kwamba hapa tuna madarasa paka ya high school na tuna masomo ya sayansi na masomo combination zingine za arts. Tunachotegemea watoto hapa watapata fursa ya kupata exposure kubwa zaidi kimasomo na uelewa tu wa dunia, kwa sababu dunia hii sasa inataka watu wenye uelewa mkubwa zaidi, na tukitayarisha vijana wetu kwa kutumia fursa hii, maanake huko mbele nchi yetu itakuwa na wazalendo ambao wana uwezo wa kupambana zaidi kwenye dunia hii ya kiteknolojia ya kisasa. Kwa hiyo tunawashukuru sana TCRA na tumeomba tuendelee kushirikiana nao ili tuone jinsi gani tutawaendeleza watu wetu kwenye teknolojia hii ya mawasiliano na habari. Lakini rai nitoe kwa uongozi wa wilaya kusimamia kutunza kituo hiki. Ni gharama kubwa hii na ni fedha ya umma imetumika hapa. Sasa wasimamie, usitokee hadithi za mara kimepotea hiki, mara kimeharibika hiki. Lazima wasimamie kutunza. Lakini lingine tumesema kwa sababu teknolojia hii ya habari na mawasiliano pamoja na nia kuwa njema, lakini imetokea trendi sasa ya watu kutumia mawasiliano haya na teknolojia hizi kufanya vitu vilivyoko kinyume cha maadili. Kwa hiyo sisi tungetaka telecenter itumike haswa vijana wenye kufuata mambo ya maadili, mambo ambayo ni constructive ya kimaendeleo, ya kuwaendeleza wao wenyewe na kuendeleza jamii.
Ya wilaya ya Buchosa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana mkuu wa mkoa wa Mwanza. Lakini pia na wageni wote tunawakaribisheni sana. Karibuni sana na namna hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mkuu wa wilaya Sengerema, habari ni kitu muhimu katika maisha, na mimi nawaomba wana Geita na wanakanda ya Ziwa kwa ujumla tuangalie Geita TV Online ili tupate habari za maendeleo na tujiendeleze wenyewe. Asanteni sana.